Mjinga sio tusi, lakini kwa mimi naweza nikamuita Chief Goodlove ni mjinga. Hivi unaelewa kwamba kinachoendelea kwa sasa kati ya Pipi'jojo na Mbosso Khan ni project, lakini pia nafikiri ni huruma tu ya Mbosso ambayo anajaribu kuweza kuionyesha. Ni wakati mgumu sana mtoto mdogo Pipi'jojo anaupitia, ni wakati ambao kiuhalisia kwa umri wake, lakini pia na kwa jinsi ambavyo tunajua game la mziki wa bongo haswa kwa dada zetu wa kike inakuwaga ni changamoto sana, kama tu watoto wa kiume, na mwisho wa siku pia wanaacha ndala, yani mwisho wa siku pia na wao wana give up. Hebu muangalie mtu kama Aslay, muangalie mtu kama Lavalava, muangalie mtu kama Baraka Da Prince, ni wasanii ambao pia walishawahi kufanya vizuri, lakini mwisho wa siku kwa sasa wanapitia changamoto mbalimbali. Lakini kitu ambacho sijakipenda kwa Chief Goodlove ni baada ya kuonyesha reaction ya kumchukia na kile kitendo ambacho kakionyesha kwa Mbosso kwamba labda hajapendezewa ukaribu kati ya Pipi'jojo na Mbosso. Kwa sasa tunafahamu kwamba kinachoendelea kati ya Pipi'jojo na Mbosso ni issue ambayo Mbosso anajaribu kutaka kumrudisha mtoto kwenye game, lakini pia kumfanya asijisikie vibaya na wala asishawishike na mambo ambayo yanaweza kumfanya pia mziki akauacha. Kwa hiyo Mbosso kaamua kujitolea kutaka kumsaidia Pipi'jojo kwa lengo la kufanya naye kolabo, lakini pia kumfanya aelewe mziki zaidi. Hata kama sifanya naye kolabo, lakini kitendo cha kumwelekeza kwamba kuna A, kuna B, kuna hivi, mziki inabidi ufanye hivi, inabidi ubadilike uwe hivi, nafikiri Mbosso kaamua kufanya kitu ambacho ni kizuri zaidi kwa upande wa dada yetu Pipi'jojo. Sema shida imekuja ni baada ya Chief Goodlove kumkunjia Mbosso na kuandika kiujumbe ambacho kimeonekana kuwa ni kama kiujumbe cha dongo kwa kaka yetu Mbosso, na aliamua kuandika kwenye upande wa Insta story huku akiandika pia maneno fulani hivi ambayo ni kama ya mafumbo. Na kwa Chief Goodlove kufanya hivyo sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Chief Goodlove amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuongea mafumbo, anapenda kuongea kiasi kwamba unaweza pia kumchukulia ni kama mtu ambaye anaongea kwa mafumbo kama mtoto wa kike. And of course hatumuongelee kwa ubaya, lakini kitendo cha kumkasirikia Mbosso ama kumwandikia pia ujumbe wa dongo Mbosso ama kumwandikia pia kama maneno ambayo ni kama ni ya kumfanya pia Mbosso ashindwe kumsaidia mtoto wa watu, lakini sio maneno ambayo pia yalikuwa ni mazuri, labda ya kumencourage Mbosso kwamba aendelee kusupport, aendelee kushow love, na kama ni kumwelekeza njia za mziki basi ni vyema kwamba pia Mbosso angeweza kumsaidia. Lakini cha ajabu kaka yetu Chief Goodlove anamwandikia vijembe ambavyo ni kama ni vya kumkatisha tamaa kaka yetu Mbosso Khan, tena huku akiwa anaongea baadhi ya maneno ambayo ni kama ya vitisho ya kumtoa kafara. Sasa ni maneno ya kishamba ambayo sijawahi kuyaona, na ndio maana nakwambiaje, mjinga sio tusi. Lakini kwa hiki ambacho nimekiona kwenye account ya Instagram na kwenye Insta story ya Chief Goodlove, I say ni jambo la kishamba sana. Tena ni baada tu ya Mbosso kuamua kujitolea kuwa karibu na Pipi'jojo, basi kaka yetu Chief Goodlove ameanza kukunja. Huo ni ushamba uliopitiliza.